Kawa analalamika sasa kwamba jambo hili limetokea, limeshawahi kutokea kwenye ofisi nyingine. Kwa hiyo sasa namna gani mimi ninavyompokea yule mteja, ninavyozungumza naye ninavyozungumza naye na kumfanya sasa kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya ile kazi zaidi ya wale. Kwa hiyo tuamini ili tukufanyie ile kazi. Kwa hiyo natoa suluhu kwamba yule mteja hawezi kutukimbia. Kwamba aliwahi kufanyia dry cleaner, je, hii dry cleaner inaweza ikafanya vizuri zaidi? Kwa hiyo nafanya suluhu kwamba tunaweza kufanya vizuri zaidi kuliko hata kule, usitufananishe. Kwa hiyo asiwe na mazoea ya dry cleaner ile na hii ya huku. Hii ya huku inakuwa inafanya kazi kiprofessional zaidi.
Kwa hiyo ili hiyo ionekane, nyinyi mtafanya kazi gani? Okay, iseme na mimi nataka yeye mwenyewe mimi nataka aongee yeye mwenyewe. Kwa hiyo maana yake wale wamekosea, mimi nimekuja kwako, si ndio? Nimekwambia bwana wale walinivurugia shati langu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wewe unafanya nini? Wewe unahakikisha nini ili mimi nibaki? Suluhu yako hapo ni nini?
Natakiwa kumwambia mteja kwamba
Baada ya kumwambia, ushamwambia yote hayo. Baada ya kumwambia ushaongea sana, ehe.
Ni kufanya sasa.
Kwa hiyo ndio utafanya nini au utahakikisha nini kinafanyika?
Kufanya Nahakikisha kwamba ile tatizo alilosema kwamba limetokea kule lisijitokeze kwenye ofisi yetu.
Yeah, ndio hicho. It's that simple. Umeelewa? Kwa scenario yake yeye, yani huwezi mtu akakulalamikia huku afu anakuja kwako tena, then hiyo inajirudia. Unataka kumwongezea? Au utakuja utaongea, haina neno. Tutawapa chance wote, haina neno. Hata mimi nitamkumbusha. Mimi nataka niseme pointi mbili za dada ambazo amezitaja. Vitu vyote ulivyovitaja ni vikubwa, ni vizuri, na ndio tunavyovifundisha hapa. Cha kwanza nitamani urudie, lakini naona nikaona ningekutoa kwenye reli. Ulisema vitu vinavyoharibika au vinapoharibika unafanya nini?
Natoa taarifa, mawasiliano.
Sasa wadada, hii wadada ni shida sana kwenu. Yaani mnaficha, yaani tena unakuta kabisa amefanya mtaa mbele ya wenzake anaambia msiseme. Yaani sijui mna shida gani? Vitu vikiharibika hamsemi, mnaficha, mnakaa kimya. Sijui umeelewa? Yaani hii ni changamoto. Lakini dada hapa mwenzenu anasema kikiharibika kitu unafanya nini? Unatoa taarifa. Lakini cha pili amekisema ni uaminifu. Yaani hiyo ndio nilikuwa nasubiri mtu aseme uaminifu. Umeona uaminifu. Manake mwajiri wako, bosi wako anaweza kukuamini? Sijui umenielewa eh? Bosi wako anaweza kuamini? Kwa sababu katika moja ya tatizo tuko nayo Tanzania hapa, sisi hatuaminiki wa Tanzania. Kama uamini, kasahau simu yako kwenye basi. Umeelewa? Acha kitu chako kote. Kwa hiyo hiyo ni changamoto sana ya uaminifu. Tunasikia kuhusu rushwa, sijui huku mashuleni, sijui vyuoni, kwenye kazi. Yaani changamoto sisi Tanzania kubwa ni uaminifu. Hakuna sehemu ambayo kuna uaminifu. Umeona tumejaa kona kona nyingi sana. Kwa hiyo utakapoweza kuwa mwaminifu, automatic thamani inakuwepo, inaongezeka. Kwa hiyo niseme mimi ndio hizo kubwa ambazo nimezichukua. Zote ulizotaja ni nzuri, lakini hizo mbili, kutoa taarifa pale unapoharibu, unapokuwa kuna shida umeisababisha, au unapoona shida lakini nakuwa mwaminifu. Mpe mic na sana Grace, alafu madam, kabla nilikuwa sijasahau.
Hapo katika hiyo pointi aliyosema kutoa solution, kila bosi anatamani kwamba mtu ambaye wakati mwingine anaweza akamshauri bosi kitu kilichokuwa chema. Sasa dada, kuna wakati alikuwa na kuna changamoto ilitokea, tunamtuma delivery, tunapata changamoto ya gari letu, tunamtuma delivery wa bajaji, anaenda kuchukua Kigamboni. Akifika kuchukua zile nguo anatia kwenye bajaji zinachanika. Sasa yeye angeweza kuficha pia. Naona ile tatizo lilitokea akaweza kuficha, lakini akasema madam, kuna tatizo linatokea, kuna shuka limekuja limechanika. Lakini akaanza kufanya utafiti kujua kwamba kile kilichochana lile shuka ni nini. Mwisho wa siku akasema, akakuja kurecognize kwamba ni bajaji. Sasa kama ni amejua vile, tufanye nini? Madam, kuna ile mifuko mnaekeaga, tunaekea nguo ile. Kwa nini nguo zinavyoenda kuchukuliwa zisitupwe tu kwenye bajaji, bali ziwekwe kwenye mfuko, ziwe zinakuja, ili kuepuka kwamba hata ikichanika ichanike mfuko, lakini sio nguo.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya nini ya ni ya advice, lakini pia ni solution kwa tatizo ambalo lipo. Lakini kuna tatizo lingine, endapo ametokea misunderstanding na wenzie, anakuja madam, yani mimi usichoke, anakuja, mimi sipendi kutokuelewana, napenda tupendane, napenda hivi, napenda hivi. Kwa hiyo anakuwa ananiambia mimi ili kusudi nije na tatuzi. Lakini wakati mwingine hata mteja anapokuwa imetokea changamoto na mteja, ili tusimpoteze mteja pia ananitafuta, madam msaidie kuandika message nzuri ambayo hata mteja akiisoma, hata kama kuna tatizo hatutompoteza. Kwa hiyo kila bosi anatamani kwamba mtu yani awe suluhu kwa baadhi, awe relifu kwa ajili yake, yani sio kwamba wewe uwe mzigo.
Kabla sijasema, nimependa hiyo. Unajua kwenye maofisini wanasema actually nawaambiaga wao wanafikiri ukiwa ni mfanyakazi au msaidizi, ukiwa uko karibu na bosi wako au unamfuatafuata na bosi wako, wanakuona kama wewe ni kimbelembele au kama chawa, si ndio? Si ndio? Si ndio hivyo mnavyoona? Na ndio maana imepelekea wafanyakazi wengi hata hawa ndani, yani bosi akiwa huku yanaenda kushoto. Yani anapokuwa bosi yeye yuko opposite. Akitokea mlango huu yeye yuko mlango ule kule. Lakini hawajui yule ndo ako pale kumhudumia. Yani yule ndo sababu wewe uko hapo. Manake nimependa huu mfano kwa sababu anaonekana kabisa dada hapa, wewe umekuwa ndo kimbilio kwake. Kwa ame understand wewe ndo solution ya yeye mafanikio yake. Ili afanikiwe lazima afanye na wewe muwasiliane, mtatue vitu pamoja ili wewe na yeye muende sawa, si ndio? Lakini wafanyakazi wengi wanakimbia waajiri wao. Nikisema kukimbia, amwakimbie, lakini kila akikaa huku nyinyi mko kule, akiwa huku nyinyi mnaenda huku. Wengine inafika wiki kabisa hata hajawahi kumuona bosi wake hivi. Anakata kona ndio. Tukiwaambia hapana, mwajiri wako unatakiwa umsumbue, uongee naye, ujue kichwani kwake kuna nini ili uweze kumsaidia kutatua. Lakini nyinyi mnarukaruka tu. Akija huku yuko huku, akija huko huko huku. Lakini wale wengine ndo hao wa kiume ndo wanawakimbilia. Haya, tuendelee na mada. Grace.
Naomba niongezee, kuna wakati tunamkosea mkurugenzi mkubwa ambaye ni mume wake na madam. Tunakosea, tunakimbilia kwa madam, madam tunaomba utuandikie message ambayo mkurugenzi akisoma atajua kwamba ni sisi tumefanya. Kwa hiyo amekuwa msaada kwetu sana. Yaani tumekuwa tukimkimbilia yeye badala ya kumkimbilia yule bosi wa kiume aliyekuja kunitafuta ni bosi wangu Madam Jojo. Kwa hiyo namkimbilia yeye, yeye ndo anaandika ile taarifa, anaipeleka kwa mkurugenzi, kila kitu kinakuwa sawa. Yaani ili mradi tu yeye umwambie kwamba kuna changamoto, kuna kosa nimefanya, kuna hiki, anarekebisha. Namshukuru sana.
Aya, wengine sasa utakuta wanajipendekeza kwa wakurugenzi wa kiume, sio wanatafutaga nini? Na mmoja alienda akamwambia bosi wake wa kike, alipiga simu huko akawa anasema huyu dada ana changamoto hii na hii. Yule dada akaenda kumfuata mume wake akamwambia, hivi unajua mke wako mama nani, sijui alikuwa anamuita mama fulani, kapiga simu kule kituoni kushtaki. Akamwambia wewe dada, umetoa wapi ujasiri wa kumfuata mume wa mtu? Unaenda kumshtakia eti mke wake kapiga simu kituoni kushtaki. Kwa hiyo yani huyu dada kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Nimependa hiyo pia, ingawaje wadada mnaichukulia light, lakini hii ndio inawafukuzisha kazi wengi. Mimi nikiona una kimbelembele cha kumkimbilia mume wangu kila saa, kwa kweli lazima nikutimue hapo hiyo kazi, hata kama ulikuwa unafanya kazi vizuri. Sisi tunaelewana? Pointi yangu ni kwamba sisi kwenye mifumo yetu tunayoelekeza, nyinyi mnaoenda tunaowahudumia ni wanawake. Sawa, nyinyi wanawake wa kwanza ni nyinyi ambao mnakuja hapa kwa ajili ya kwenda kuomba kazi, lakini mnaenda kuhudumia familia ambazo zina baba na mama, mke na mume, na tumewaelekeza vizuri. Yaani mabosi wenu namba moja ni wanawake, sio waume zao. Kwa hiyo nimependa sana dada pale amesema kama kuna lolote aliko sawa, anaenda kwa bosi wake wa kike, kuna hiki kuna hiki. Kwa hiyo hata huyu dada la bosi wake lazima awe na amani, madam lazima atakuwa na amani fulani kwamba yani hamjavuka mipaka kwenye himaya yake. Tunaelewana eh? Lieleweke. Unataka kuelewa sawa, huelewi, kuna siku kitakukuta, kitakuramba. Mnasema kitakuramba. Akiona unasogelea sogelea mume wake, wewe unajua ndio unakuwa unafanya kazi bora, lakini mwenzio anakuwa anajiuliza kuna jambo gani linaendelea, unataka nini?
Huo ndio ukweli mchungu ambao wadada inabidi muusikie. Unapokuwa kwenye hizo huduma jamani, fanya kazi iliyokupeleka na fanya kwa tahadhari, weka mipaka. Kama una shida ya mume, kila mtu ndio ana ndoto ya kuolewa na kuwa na familia. Omba Mungu kwa wakati wake sahihi atakuletea na wewe wa kwako. Lakini usikae hapo na mawivuivu yako na kutakataka kuharibu nyumba ya mtu. Si ndio? Mbona leo hamuitiki?
Ndio.
Au nawalima sana rungu? Bahati mbaya ndio hivyo, mimi nanyoosha tu ili message ifike, muifanyie kazi iwasaidie. Lengo si ni kuwaongoza vizuri? Au nawaambia vibaya? Au nataka niwaambie mwende mkawatege waume za watu? Ndio mnataka kusikia hivyo? Sasa mbona hamuitiki? Haya. Kwa hiyo kwa kweli huyu dada nampongeza, dada Molele. Yaani dada Molele anafanya kazi kama professional. Na hata dada traditional unatakiwa ujifunze kufanya kazi kama professional, maana ndio unatoa thamani. Thamani anayoitoa hapo, ukimsikiliza anavyoongea, huyu ni dada ambaye kwenye fikra zake, tumesema kubadili fikra, kwenye fikra zake anajaribu na anajitahidi kufanya kisawasawa inavyotakiwa, ambayo hiyo ndio professional. Professional ni weledi, ni kufanya kazi vile inavyotakiwa kufanyika. Kwa hiyo huyu siku ya siku madamu wake lazima tu atataka kumuongeza mshahara, kwa sababu madamu mwenyewe anakiri huyu kwake ni sio mzigo, huyu ni msaada. Kwa hiyo utakapokuwa msaada, watu hawataogopa kukulipa. Pesa huwa inakuja baada ya wewe kuonyesha thamani. Tunaelewana jamani? Sasa tatizo lenu mnatakaga pesa ndio muonyeshe thamani, ambayo yenyewe thamani yenyewe hamna. Yaani unachotaka tu ni hela nyingi. Hata ukilipwa hiyo hela nyingi bado thamani unayoionyesha hakuna. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo unatakiwa utoe thamani kubwa, na hata hela unayolipwa sawa iwe ni ndogo kuliko thamani unayoitoa. Na ndicho ninachokiona kwa huyu dada alichokisema. Analipwa kama smart dada, lakini value yake, thamani yake, level yake ya utoaji wa huduma iko juu sana. Kwa hiyo huyu ana uhakika wa kupata kazi. Mtu kama huyu hawezi hata siku moja kuja kulialia mtaani kusema hana kazi. Hakuna. Kwa sababu ni mtu ambaye wakati wote anataka afanye kazi yake vizuri na ahakikishe bosi wake ameridhika. Na kwa kweli hiyo sifa naipeleka pia kwa Akila. Nimewahi kupata wafanyakazi, lakini nafikiri Akila ndio the best labda ya wafanyakazi wengi, ukiacha mmoja tu ambaye yuko Ujerumani, Selina. Kwa Selina alikuwa ndio mfanyakazi wangu bora wa miaka yote, lakini sasa hivi Akila sasa anaingia kwenye zile level. Labda atakacho tofauti yao tu ni muda ambao tumefanya kazi, lakini kwa ubora ambao anautoa, thamani anayoitoa, kwa kweli sijawahi kuiona kwa wadada wengi sana ambao nimewahi kukutana nao. Wadada wengi ni wale watu ambao wanataka hela lakini value hakuna. Lakini kwa Akila kwa kweli, kwa Wadada Center sijui.
Kina Molel, unaona lakini.
Kina Molel, alafu nilikuwa sija connect dot hapo. Mna undugu au hiyo kabila yenu hiyo ni noma, mmelelewa kikazi kazi.
Hamna. Kazi hawalei wazembe wa Masai.
Wamasai hajawahi kuwa wazembe. Kasoro tu kwenye lifti ndio shida kupanda.
Lift ndo bado, ndio maana tunaendelea kufanya kazi kwa bidii ili tupate exposure angalau. Na ninachoshukuru Mungu leo bosi wangu naye amesikia kwamba hizo lift ni shida, kwa hiyo ninategemea utanipeleka nikajifunze nisiaibike. Haya, tunaendelea.
Leo ni siku ya Grace leo.
Mimi nilitaka kuzungumzia hiyo mada ya kuhusu kuleta suluhu. Kuna changamoto, mimi nimeshapita kwenye nyumba mbalimbali, nimekutana na mabosi tofauti. Mabosi wengi huwa wanafanya ndio.
Tena wakorofi, naomba uongeze hapo Grace. Wadada mnapendaga kukimbia nyumba za mabosi wakali. Huyu Grace hajawahi kimbia nyumba ya bosi yoyote. Yaani amekutana na mabosi mangangari.
Sijawahi kuvunja mkataba wowote.
Yaani wale mabosi mnaowalalamikia ni 9, 10 ni mabosi ambao Grace ameenda, lakini ametoboa, hajawahi kuvunja mkataba. Kwa hiyo mumsikilize vizuri. Maana mnasema bosi mkali sana, huyu bosi ana gubu, huyu bosi ana nini. Huyu mabosi wake walikuwa ni zaidi, lakini alikomaa.
Nilikuwa naongelea hapo kwenye kuleta suluhu. Wengi watu tunakimbilia kwenye kutoa taarifa lakini hatutafuti ile suluhu. Hapa madam sipishani sana na kauli na maongezi yao kwa sababu wao wanaongelea zaidi kwenye sekta ambayo ni ya dry cleaner na nini, lakini kwa upande wa wadada, mabosi wengi tunakwenda huko makazini ni mabosi ambao wanafanya stock. Mwisho wa mwezi unakuta bosi atanunua matunda ya kutosha, labda unga, mchele. Sasa wadada wengi tumezoea ukishapata vile vitu kazi yako tu ni kuvihifadhi sehemu ambayo labda umezoea umevikuta. Mwisho wa siku unakuta labda vile vitu haviwezi vikakaa labda mwezi mzima. Inabidi utafute suluhu ya kile kitu kwamba badala ya kwenda tu kutoa taarifa, mpelekee taarifa nzuri kwamba mwambie madam, niliona haya matunda badala ya kukaa tu hapa yanaharibika, labda ikifika baada ya siku 3 yataharibika, mimi nimeona labda tuyakate, tukate slice ndogo ndogo tuyapange kwenye hizi zip bag tuweke kwenye freezer. Nadhani watu wengi pia hawajui hilo kwamba matunda ukiyaweka kwenye freezer yana uwezo wa kulast hata 2 months. Kwa hiyo nilichokigundua, changamoto nyingine kwenye nyumba, unakuta vitu vitaharibika.
Ehe. Pigeni makofi, acheni uchoyo na mauvivu yenu. Kujifunza hamtaki, wenzenu wanaojifunza kuwapongeza hamtaki. Mkoje?
Tusipende tu pia kupeleka taarifa, yani ndio taarifa tunatakiwa tuitoe, lakini isiwe kila siku unampelekea bosi taarifa, bosi maharage yameharibika. Jifunze maharage unaweka vipi kwenye zile bin, kwamba yatakaaje yale maharage yaweze kulasti hata miezi miwili. Kwa mimi maharage nimejifunza, unajaribu kuuliza, jamani maharage ili yaweze kukaa muda mrefu unayawekaje? Kwa sababu ukumbuke unavyokuwa unampelekea bosi taarifa kwamba hichi kitu kimeharibika, sio kwamba anakifurahia, hata kama atakuitikia ni sawa, lakini unatakiwa uwe na suluhu kwamba maharage. Kwa mimi nimejifunza, nilikuwa sijui, lakini nikajifunza kwamba maharage nikiweka jivu kwenye yale maharage nikayafunika hayawezi yakaharibika, ile tayari ni suluhu nimetoa pale. Nikichukua matunda au nyanya zikiletwa, tunavyojua kwamba nyanya huwezi ukaiweka sado kwenye friji kawaida ikalast 1 month, haiwezekani. Kwa hiyo inatakiwa ulete suluhu kwamba hizi nyanya, manyumba mengi yana blender. Chukua nyanya, kata vizuri, weka kwenye zip bag au container, weka kwenye freezer, nyanya inakata miezi miwili. Mabosi wengi wanapenda kuletewa suluhu, yani apate kitu ambacho anajua kabisa umemuokoa, badala ya kuharibu unakitengeneza.
Naomba nielezee super dada ni nani. Kuna vitu Grace amevirudia na virudia. Sijui kama mnavielewa. Yaani kwenye changamoto yeye mwenyewe anatafuta nini? Sijui umeelewa? Sio kuripoti. Na hii ni changamoto kwa Watanzania kwa sababu tunaona hata kwenye wanasiasa wanapenda sana kutaja shida za watu. Lakini hawafanyi kitu au wanafanya kwa udogo. Si umeelewa? Yaani wakifikaga kwenye podium zao wanaongea sana shida. Si umeelewa? Watu tunapenda kuongea lakini hatuonyeshi, hatutoi suluhu, si ndio? Lakini wadada wengi pia hii ni shida. Kwamba yani wao wanapenda kuripoti tu changamoto. Hawafikiri hii changamoto inamkosti nini, yani ina hasara gani kwa bosi wake. Kwa hiyo kufikiria tunaizuiaje hii hasara, ndio hicho Grace anachokizungumzia. Wewe unatakiwa uweze kuzuia hasara ambazo bosi wako anazipata. Haijalishi hata kama hujafanya wewe. Maana hawa ni rahisi tu kusema ni maharage.
Hata unga, kuna mimi nakumbuka nilikuwa nakaa kwa bosi.
Ni unga, umeona?
Nadhani madam unakumbuka madam bosi ambaye nimetoka. Tulikuwa tunanunua unga mwingi wa ugali. Lakini ule unga hauwezi ukasustain mwezi mzima. Lazima kutakuwa na, unajua dona lazima. Lakini akawa anagomba kwamba kwa nini, kwa nini, lakini baadaye nikakaa nikafikiria, nikawa nauliza. Yaani lazima upende pia kuuliza, kuacha tu kuingia Google sijui na wapi.
Kujifunza huko.
Nikawa napenda kuuliza kwa watu baadhi tofauti, unauliza jamani, ili unga uweze kukaa muda mrefu nifanyeje? Nashukuru nilikutana na mwalimu mmoja ambaye ni wa nutrition, alichoniambia akaniambia hivi, unajua unga ukiuchukua unga wa ugali ukapanga kwenye container ukaweka kwenye freezer, una uwezo wa kukaa muda mrefu. Lakini nilikuja na suluhu, nikamwambia madam, unga wa sasa hivi naomba tuuhifadhi kwenye freezer. Mpaka sasa hivi madam ananipigia ananiambia kwa kweli umeondoka, lakini mimi kwangu sasa hivi siharibu mchele, siharibu unga, nyanya, sijui maharage, hata hoho. Kuna jinsi ya kuhifadhi kila kitu. Yaani tupende kujifunza. Yaani sio kwamba unampa tu bosi taarifa kwamba kwa sababu tunajua atanunua tu, lakini bosi afurahishwi na kile kitendo cha wewe kila siku unamwambia nyanya imeharibika, sijui unga.
Kwa sababu hawalipi wao, kwa hawajali.
Ndio hiyo tunasema tunatafuta thamani. Hawajali kwa sababu hawalipi wao.
Hapo sasa kwenye kujali natakiwa ujifunze. Ukishindwa kujali kitu ambacho ni cha bosi wako au pale ulipo, hata ukiwa na cha kwako huwezi ukakithamini.
Huna.